Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, kutoka katika maeneo ya Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait na kuletea stori inayohusu uchaguzi wa serikali ya wanafunzi ya Abdulrahman Al-Sumait. Zoezi la uchaguzi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait limeanza rasmi. Hii ni baada ya tangazo la mlezi wa wanafunzi katika chuo hicho kuwataarifu wanafunzi kuwa zoezi la uchaguzi limefunguliwa rasmi kutokana na barua waliopokea toka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar waliopokea tarehe 23 ya mwezi wa 5 2022. Kamera yetu imefika katika ofisi za mlezi, yani Dean of Student, naye kuthibitisha kuwa ni kweli wamepokea barua hiyo na zoezi la kuchukua fomu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya wanafunzi limeanza rasmi. Naye mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa serikali ya wanafunzi SUMAIT akaeleza mwenendo wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa viongozi wa ngazi mbalimbali, huku akitaja masharti na sifa za wagombea wanaohusika katika mchakato huo.
Kwa jina naitwa Ahmed Seif Hamisi, ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya SUSO katika chuo chetu cha Abdulrahman Al-Sumait. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti mpya wa tume hii mpya. Baada ya kupanguliwa kwa tume ya mwanzo, sasa tumeamua kuunda tume mpya ambapo mimi ndo nimekuwa mwenyekiti na ninaye katibu wangu anaitwa Ibtisam Suleiman Saidi. Tume hii imeundwa kwa ajili ya kuendeleza mchakato mzima wa uchaguzi katika chuo chetu baada ya kutokea hitilafu katika uchaguzi tuliotegemea utokezee mwanzoni mwa mwaka, na Wizara ya Elimu ikatuletea barua kwamba tunatakiwa kusitisha uchaguzi mpaka pale ambapo wao watatoa tamko lingine. Kwa hiyo Wizara ya Elimu kama wiki moja iliyopita au kama siku 5 zilizopita wametuletea tamko kwamba tuendelee na uchaguzi. Kwa hivyo ndipo tukaamua kuunda tume yetu hii na kuamua kuendeleza swala la uchaguzi kwa kuzingatia misingi ya sheria, haki na amani katika chuo chetu, ili tuweze kupata viongozi wa ubora ambao watasimamia maendeleo ya wanafunzi na chuo chetu kwa ujumla.
Labda ratiba ipoje sasa ya kuchukua na kurejesha fomu kwa ujumla?
Ratiba tumeipublish juzi, tumeiweka katika ubao wa matangazo kwamba kuanzia tarehe 29, yani jana, tulikuwa wazi saa 3 asubuhi mpaka saa 9:30 jioni kwa ajili ya kuwapokea wagombea mbalimbali wa ubunge na urais. Kwa hiyo ratiba imetoka kwamba tarehe 29 kutakuwa na utoaji wa fomu na urejeshaji kuanzia tarehe 30 mpaka 31. Kwa sheria za SUSO, katiba ya SUSO, kwamba kiongozi ambaye anataka kugombea nafasi ya urais awe amesoma chuo cha Abdulrahman Al-Sumait isipungua miaka 2. Kama itakuwa yuko degree, manake awe yuko second year kuendelea. Na kama itakuwa yuko first year, basi lazima awe ameshasoma mwaka wa nyuma wa diploma, yani awe na experience ya hapa chuoni kwa miaka 2. Na pia vile vile kwa wabunge tumeruhusu kwa kozi zote na kwa wanafunzi wote. Kila mmoja ana haki na ana wajibu wa kuja kugombania nafasi hii kama yeye ni mwanafunzi. Kwa hivyo tunawakaribisha wote, hakuna masharti makubwa, isipokuwa tukitizama vigezo vidogo tu tumeweka sisi kama sisi tunaangalia masuala ya CV pamoja na ile grade za GPA, sawa. Kwa hiyo tume hii imeweka kwamba GPA ni kuanzia 3 mpaka kwenda mbele. Viongozi walioshiriki katika kampeni ama harakati za uchaguzi ulioharibika, wao hawataruhusiwa kuendelea. Na tumewaita wao kama wao pamoja na kiongozi wa wanafunzi wa chuo Dean, wameelezwa hilo swala na wamekubali. Lakini pia vile vile tunawaomba radhi kwa sababu sisi sio kama tupo hapa kwa ajili ya kumzuia mtu kutopata hii haki yake ya kuwa kiongozi, lakini ni kwa sababu ya misingi ya amani na utulivu. Tunataka tuone kwamba uchaguzi unaenda katika amani na utulivu. Kwa hiyo hatu expect atokezee kiongozi awe amesababisha matatizo au ikawa ni chanzo cha kuleta matatizo katika uchaguzi huu, kwa sababu tutakuwa tushapoteza muda mara mbili na tutakuwa tushapoteza vitu vingi, gharama nyingi. Kwa hiyo Tumeamua kufanya hivyo ili kuwapa fursa watu wengine, wanafunzi wengine zaidi, na wao kuwa na roho ya amani katika moyo wao kwamba na sisi pia tunaweza tukaingia katika uongozi.
Ikumbukwe kuwa zoezi la kupata viongozi wa serikali ya wanafunzi lilitarajiwa kufanyika mwanzoni mwa mwaka huu, lakini likatokea changamoto mbalimbali ambazo zilipelekea Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuleta barua ya zuio la kuendelea na zoezi hilo mpaka pale ambapo itatoa maelekezo. Na kwa sasa zoezi hilo limeshapewa baraka za wizara na hivyo limeanza rasmi. Na wito unatolewa kwa wanafunzi na wanajumuiya wa Abdulrahman Al-Sumait wenye sifa za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kushiriki kikamilifu ili kuweza kupata viongozi waadilifu watakaoweza kupeleka mbele maendeleo ya chuo cha Abdulrahman Al-Sumait. Kutoka Zanzibar, Sumait, Akram Tesua, An-Nuur TV.